Graham Stephen Potter hivi ndiyo yule yule aliyesifiwa na Pep Guardiola na Jurgen Klopp kwamba anacheza mpira wa kutazamika sana? Je, ni mtaalamu kama walivyosema na wasemavyo watu mbalimbali wanaofahamu vyema sana mpira? Mbona kama kuna kigugumizi hivi? Hebu subiri kwanza. Waswahili walisemaga lisemwalo lipo, kama halipo laja. Mimi nataka niingie ndani kidogo kufahamu kwa nini Graham Potter alitabiriwa makubwa sana kwenye ulimwengu wa soka. Kabla ya kuanza kufundisha soka, Graham Potter alikuwa mchezaji mzuri tu akicheza nafasi ya beki wa kushoto. Alianza maisha yake ya soka Birmingham, akacheza klabu nyingi tu na chache kati ya hizo ni Wycombe, Stoke City, West Bromwich Albion pamoja na Southampton, akiwemo kati ya wachezaji kwenye ule ushindi maarufu sana wa goli 6-3 dhidi ya Manchester United. Baada ya kustaafu akiwa na miaka 30 mwaka 2005, Potter alihitimu shahada yake ya kwanza ya sayansi ya jamii mwaka 2005. Potter akafanya kazi kama mkurugenzi wa ufundi wa timu ya taifa ya wanawake ya Ghana kwenye kombe la dunia kwa wanawake mwaka 2007 nchini China. Lakini pia wakati akipiga mishe zake za ukocha mjini Leeds kwenye vyuo vikuu nchini Uingereza, Potter pia akafanikisha kuhitimu Masters of Science in Leadership akibobea kwenye emotional intelligence ama uelewa na udhibiti wa hisia, akili hisia unaweza sema hivyo pia. Kazi yake iliyomuingiza rasmi kwenye kufundisha mpira ilikuwa pale Östersund nchini Sweden. Potter akichukua timu kwenye daraja la 4 na kuwapandisha mpaka ligi kuu ya nchini Sweden kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hiyo, huku akipewa sifa nyingi sana juu ya aina yake ya uchezaji uliohusisha pasi nyingi sana. Kazi ya nchini Sweden na Östersund ilionekana, na moja kati ya matukio yake maarufu ni ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Arsenal pale Emirates mwaka 2015 kwenye Europa League. Stori yake na Östersund iliisha vyema sana, wazungu wanakwambia happy endings, lakini ilikuwa ni wakati sahihi wa Potter kutafuta changamoto mpya, na Graham Potter rasmi akapewa kazi mjini Swansea kwenda kuinua klabu ya Swansea City tarehe 11 mwezi Juni mwaka 2018. Potter akapewa timu, na baada ya kupewa timu Graham Potter alinukuliwa akisema ya kuwa hii ni klabu ya ligi kuu ya Uingereza tangu miaka 7 iliyopita na inataka kujaribu kurejea, lakini kurejea kwa njia ambayo kuna utambulisho na uelewa wa kile wanachotaka kuwa uwanjani. Hilo lilikuwa jambo la kuvutia. Haya yalikuwa maneno ya Graham Potter. Potter alifahamu majukumu na matarajio makubwa atakayokutana nayo kwa yeye kujiunga na klabu ya Swansea. Na kuna mechi moja dhidi ya Manchester City ya Pep Guardiola kwenye robo fainali ya michuano ya FA mwaka 2018-2019, Swansea iliwatangulia Manchester City kwa mabao mawili kabla ya Guardiola kuamua kufanya kweli na Manchester City wakaibuka na ushindi wa bao 3-2 dhidi ya Swansea pale pale Liberty Stadium mjini Swansea. Swansea wanamaliza nafasi ya 10 kwenye Championship. Klabu ya Brighton and Hove Albion wanamalizana na mwalimu Chris Hughton na kuanzisha mazungumzo na Swansea ili wapate huduma ya Graham Potter. Swansea wanagoma kabisa kumruhusu mtaalamu aondoke kwa maana walikuwa na mipango mikubwa sana na Potter, lakini ikabidi wakubali, na Brighton wakasema hatutawaacha hivi hivi. Wakailipa paundi milioni 3 kama fidia kwa Swansea na mtaalamu sasa akatua Brighton. Msimu wake wa kwanza Brighton alimaliza nafasi ya 15, msimu wa pili 2020-2021 alimaliza nafasi ya 16, msimu wa tatu 2021-2022 Brighton wanamaliza nafasi ya 9. Na katika misimu yote hiyo akawafunga Arsenal, akawafunga Liverpool, akawafunga Tottenham, Manchester United pamoja na Manchester City kwenye kati mbalimbali. Lakini nini kinamfanya Graham Potter kuwa wa kitofauti? Nini kinacholeta maneno na sifa kutoka kwa wataalamu mbalimbali wakimwongelea Graham Stephen Potter vizuri sana? Potter hufahamika kwa njia zake za kitofauti sana kwenye ufundishaji, kwa maana huyu bwana hujaribu mifumo mbalimbali ndani ya mechi moja. Na jambo la kushangaza ni kwamba unakuta wachezaji hufahamu jambo sahihi la kufanya kuendana na mifumo. Henrik Larsson, mchezaji wa zamani wa Celtic, Barcelona pamoja na Manchester United, ambaye aliwahi kuwa mwalimu msaidizi wa Barcelona, alinukuliwa akisema ya kuwa Graham Potter alicheza aina tofauti sana za mifumo. Alianza na njia moja katikati ya mechi akicheza mfumo wa tofauti na kisha wakimaliza na mfumo wa tatu wa tofauti kabisa, na wachezaji wote walijua walichokuwa wakifanya. Akiwa mwalimu kijana pale Swansea, Potter alijifunza njia na mifumo ya mazoezi ya mwalimu Roberto Martinez Montolivo ambaye ni kocha mpya wa Ureno, huku akishawishika kutumia njia za Roberto Martinez zilizohusisha umiliki wa mpira. Lakini pia Potter hutumia baadhi ya mifumo na falsafa za mtaalamu Pep Guardiola ambaye alikiri ya kuwa ni mshabiki mkubwa sana wa Graham Potter. Lakini ni nini haswa kinacholeta sifa na maneno mazuri anayoongelewa mtaalamu huyu wa soka na wataalamu wenzie na ulimwengu mzima wa soka? Hebu tujaribu kufuatilia uwanjani tuone.
Toka kwenye tabia yake ya kubadili mifumo mbalimbali kama 442, 4231 na 424 tangu akifundisha Östersund, jambo moja ambalo amekuwa akilipendelea ni matumizi ya wachezaji wa pembeni. Lakini kama ilivyo kwa walimu wengine ambao hutumia mifumo ya kufanana na Graham Potter, ni mara chache sana alijaribu kushambulia kwa kupiga cross kwenye box, na baada yake moja ya wale washambuliaji wake wa mwisho husogea pembeni kuungana na wingers na kujaribu kuwashinda mabeki wa wapinzani kwa pasi fupi fupi, na kiungo mshambuliaji mmoja huja pale mbele juu kabisa kuziba nafasi ya mshambuliaji aliyeenda pembeni wakati wakitengeneza mashambulizi. Alipokuwa Swansea alipendelea sana mfumo wa 4-2-3-1. Alijaribu kucheza kwa kumiliki sana mpira. Viungo wakabaji wawili walirahisisha matumizi ya wingbacks, na nyakati nyingine beki wa pembeni alikuja katikati kurahisisha kuanzisha mashambulizi. Huyu jamaa ni mtaalamu kitambo sana, lakini ngoja tuone alifanyaje fanyaje akiwa Brighton, timu iliyompa kazi ya kuifundisha Chelsea. Kama ilivyo kwa waumini wengi wa Total Football, akiwa Brighton, Graham Potter aliamini matumizi ya wachezaji wenye uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja na kufanya majukumu mbalimbali wakiwa uwanjani. Hapo sasa ndio tunakutana na wakina Alexis Mac Allister, Pascal Gross, Leandro Trossard pamoja na Solly March. Huko juu kukiwa na watu wa kazi sana kama wakina Neal Maupay, Danny Welbeck ambao mara nyingi walienda pembeni kuwasaidia wale wingbacks waliopanda, nikiwazungumzia Marc Cucurella na Ben White. Walifanya hivyo ili kusaidia wale viungo wa advance ama wasogee kuja kwenye maeneo ya hatari. Msimu wa mwaka 2020-2021 kwenye mechi 38, mtaalamu akatumia mifumo 13 tofauti kama walivyochapisha jarida la Coaches Voice, Potter akibadilika kuendana na wapinzani. Brighton walitengeneza nafasi nyingi sana, shida ilikuja kwenye kufunga tu. Na hapo sasa ndipo jijini London klabu ya Chelsea wanamuondoa kazini tactician Thomas Tuchel, kazi anapewa Graham Potter. Chelsea chini ya Graham Potter wamecheza michezo 24, wakishinda michezo 9, wakisuluhu michezo 7 na wakipoteza michezo 8, huku Graham Potter akiwa na asilimia 37.5 za ushindi. Pressure iko juu sana mjini London, wengi wakiwa na mashaka juu ya uwezo wa Graham Potter. Chelsea wamekuwa wakisumbuliwa na tatizo kubwa sana la majeraha yaliyosababisha kukosa baadhi ya wachezaji wake wa kikosi cha kwanza. Lakini pia hatuwezi kupingana na ukweli kwamba Chelsea wamefanya usajili mkubwa sana. Wachezaji wa quality ya viwango vya dunia wapo kikosini, lakini bado kuna kusuasua. Mabosi wakitumia paundi milioni 600 kuleta wachezaji 18 huku wengine wakitarajiwa kujiunga msimu unaofuata. Lazima matarajio yawe makubwa sana sana sana. Ukizingatia Chelsea msimu uliopita walimaliza nafasi ya 3 na msimu mmoja kabla walikuwa mabingwa wa Ulaya na klabu bingwa duniani. Pressure iko juu sana. Tukiachana na utulivu wa Thiago Silva na mtu yoyote atakayepea naye, ikiwa aidha ni Badiashile ama Koulibaly, Chelsea wameonekana kuruhusu magoli sana kwenye lango lao na kwa asilimia kubwa yakija kutokea pembeni, na hasa upande wa Marc Cucurella na Ben Chilwell. Kwa sasa Chelsea wako kwenye hatua ya mtuano kwenye michuano ya klabu bingwa Ulaya, lakini kuna tatizo kubwa sana la upatikanaji wa mabao. Kai Havertz ndiye mfungaji bora wa Chelsea kwenye ligi kuu akiwa na mabao 5. Kwa asilimia kubwa mifumo ya Graham Potter ni kama aliyoitumia Brighton, lakini Chelsea wanapata shida sana kufunga na hasa wakicheza ugenini. Mara nyingi Chelsea hupitia pembeni na kujaribu kuleta mpira katikati kwa crosses ama cuttings. Kai Havertz huenda pembeni kutengeneza overloads, na akifanya hivyo huondoa ile hatari yake kipindi ambapo Chelsea hupiga cross, kwa maana cross hazitamkuta mtu pindi ambapo Kai Havertz atakuwa ametoka kwenda pembeni. Hisia za mashabiki wa Chelsea zinaeleweka, lakini jambo la msingi ni kuwa inahitaji kumpatia muda huyu mtaalamu awekeze mawazo yake. Inaeleweka ya kuwa Chelsea wamekuwa wakimove kutoka kocha mmoja kwenda mwingine, lakini nyakati zimebadilika. Kuwa na kocha mwenye idea na maono sahihi ya namna atakavyo timu yake icheze ni muhimu sana. Wengine wataingia na kupata majibu ya haraka, wengine watachelewa. Ilimchukua muda Jurgen Klopp kutengeneza timu ya ubingwa, ikamchukua muda Arteta kuandaa Arsenal, na kama ilivyo kwa makocha wengine wengi. Chini ya Graham Potter, kama Chelsea watapoteza mara nyingi huwa ni goli moja. Hizi si taarifa mbaya sana. Wengi tunaelewa maamuzi ya kumuondoa Thomas Tuchel hayakuwa sahihi sana, na ninaamini wamiliki wanajaribu kutorudia makosa. Unaweza kuwataja makocha wengi walio sokoni wanaoweza kuja kuwakomboa Chelsea, lakini kama utaniuliza mimi nitakwambia uvumilivu ndio mkombozi wa Chelsea. Nafahamu hamjazoea kabisa, lakini hizi si nyakati za Roman Abramovich. Mmiliki mpya ameonyesha ana mapenzi makubwa sana na mchezo na timu kwa ujumla, na hivyo yeye pia anaitakia mema klabu ya Chelsea.
Tatizo ni kwamba Chelsea ni Chelsea, tunaweza sema yote haya alafu kesho ukasikia Graham Potter hana kazi. Ebana, langu jina ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.